Tarehe 30 Juni 2023 na ripoti ya ukaguzi kukabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais na hatimaye kuwasilishwa bungeni tarehe 6 Aprili 2024. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mujibu wa kifungu namba 48(1) cha Sheria ya Fedha ya Serikali za Mitaa namba 9 za mwaka 1982 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2000, leo Halmashauri ya Masasi ya Mji Masasi wapo mbele ya baraza kuwasilisha taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG, ikiwa ni pamoja na mapendekezo ya utekelezaji wa maoni ya kamati ya fedha na uongozi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda kutambua ushirikiano tuliopata Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali kutoka kwa wafanyakazi na management ya Halmashauri ya Mji wa Masasi katika kipindi chote cha ukaguzi hadi kufikia leo tunapowasilisha taarifa yetu kwa umma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hesabu za mwaka 22/23 Halmashauri ya Mji wa Masasi ilipata hati safi, yani unqualified opinion. Kwa niaba ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali, napenda kuwapongeza Halmashauri ya Mji wa Masasi kwa kupata hati hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 22/23 iliwasilishwa kwa mkurugenzi wa Halmashauri ya Mji wa Masasi ikiwa na mapendekezo 22, ambapo mapendekezo 13 ni ya mwaka wa fedha 22/23 na mapendekezo 9 ni ya miaka ya nyuma. Ofisi yangu ilipokea taarifa ya utekelezaji na kwa kushirikiana na wataalamu wa Halmashauri ya Mji wa Masasi tulifanya uhakiki ambapo mapendekezo 8 kwa mwaka wa fedha 22/23 na mapendekezo 7 kwa miaka ya nyuma yalitekelezwa. Hivyo kufanya jumla ya mapendekezo yaliyotekelezwa kuwa 15 sawa na asilimia 68, na mapendekezo 7 bado yapo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa muhtasari wa taarifa ya utekelezaji ni kama inavyoonekana kwenye jedwali hapo chini. Kwa mwaka 2021 mapendekezo yalikuwa 4, mapendekezo yaliyofanyiwa kazi ni 3, kwa hiyo pendekezo moja likawa limesalia. Kwa mwaka 21/22 mapendekezo yalikuwa 5, mapendekezo 4 yalifanyiwa kazi, pendekezo moja likawa limesalia. Kwa mwaka 22/23 mapendekezo yalikuwa 13, mapendekezo 8 yakafanyiwa kazi, mapendekezo 5 yakawa yamesalia. Hivyo kufanya jumla ya mapendekezo kwa miaka yote mitatu kuwa 22 na mapendekezo ambayo yamefanyiwa kazi kuwa 15, mapendekezo yaliyosalia yapo 7. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mapendekezo yaliyobaki yamegawanyika katika makundi mawili. Moja, kuna mapendekezo ambayo yamepatiwa majibu yasiyoridhisha, na pili, kuna mapendekezo ambayo yamepatiwa majibu lakini bado yanaendelea kutekelezwa, hivyo yamesalia kwa ajili ya ufuatiliaji. Maelezo zaidi yatatolewa na mkurugenzi wa Halmashauri ya Mji Masasi atakapowasilisha taarifa yake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali ya utekelezaji wa maagizo ya Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa, yani LAC. Wakati wa kikao cha Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa kilichofanyika katika ukumbi wa Bunge Dodoma tarehe 29 Oktoba 2019, kamati ilitoa maagizo matatu kwa management ya Halmashauri ya Mji wa Masasi kwa ajili ya utekelezaji. Hata hivyo, kati ya maagizo matatu yaliyotolewa, halmashauri imetekeleza kikamilifu maagizo yote matatu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenendo wa makusanyo ya mapato ya ndani kwa kipindi cha miaka mitatu, yaani 2021 mpaka 22/23. Kwa kipindi cha miaka mitatu kuanzia mwaka wa fedha 2021, 21/22 na 22/23, Halmashauri ya Mji Masasi ilikadiria kukusanya mapato kutoka kwenye vyanzo vyake vya ndani jumla ya shilingi bilioni 8.1. Hata hivyo, ilifanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 7.06 sawa na asilimia 87 ya bajeti. Kwa muhtasari wa taarifa makadirio ya makusanyo halisi ni kama inavyoonekana kwenye jedwali hapo chini. Mwaka 2021 halmashauri ilikadiria kukusanya bilioni 2.3, mapato halisi yakawa bilioni 1.9 sawa na asilimia 84, na mwaka 21/22 halmashauri ikadiria kukusanya bilioni 2.7, halisi ikawa bilioni 2.3 sawa na asilimia 86, na mwaka 22/23 halmashauri ikadiria kukusanya bilioni 2.9, mapato halisi yakawa bilioni 2.7 sawa na asilimia 91. Hivyo kufanya jumla ya makadirio yote kwa miaka mitatu kuwa bilioni 8.1 na mapato halisi yakawa bilioni 7.6 sawa na asilimia 87. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali ya uchangiaji wa mapato ndani ya mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa mwaka wa fedha 22/23, Halmashauri ya Mji Masasi ilikusanya mapato ya ndani jumla ya shilingi bilioni 2.7, ambapo shilingi milioni 869,437,507 ni mapato lindwa na shilingi bilioni 1.8 mapato yasiyolindwa. Halmashauri ilipaswa kutenga na kupeleka asilimia 10 ya mapato yasiyolindwa sawa na shilingi milioni 183,240,281.
Kwenye mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, Halmashauri ya Mji wa Masasi ilitenga na kupeleka jumla ya shilingi milioni 32,374,300, sawa na asilimia 7 ya mapato ya ndani yasiyoliwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali ya kutenga na kupeleka fedha za mapato ya ndani kwenye miradi ya maendeleo. Kwa mwaka wa fedha 22/23 Halmashauri ya Mji Masasi ilipaswa kutenga shilingi milioni 549,720,800 kwenda kwenye miradi ya maendeleo sawa na asilimia 30 ya mapato ndani yasiyoliwa ya shilingi bilioni 1.8. Hata hivyo, Halmashauri ya Mji Masasi ilipeleka kwenye miradi ya maendeleo shilingi milioni 463,667,788, sawa na asilimia 25. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto za halmashauri. Hizi ni changamoto ambazo ukaguzi, wakati kipindi cha ukaguzi tunakutana nazo kutoka kwa halmashauri mpaka ripoti yetu inapokuwa inatolewa. Changamoto ya kwanza ni vitabu vya hesabu za halmashauri vinavyowasilishwa kwenye Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa ajili ya ukaguzi vinakuwa na makosa mengi na kusababisha kurudishwa mara kwa mara ili viweze kufanyiwa marekebisho. Changamoto ya pili ni ucheleweshaji wa kuwasilisha taarifa kwa ajili ya ukaguzi na majibu ya utekelezaji wa mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa ajili ya uhakiki, hivyo kusababisha kutotimiza majukumu yetu kwa wakati. Kwa niaba ya mkaguzi mkuu wa hesabu wa nje mkoa wa Mtwara, naomba kuwasilisha.